Siri zangu? Wewe unanifahamu mimi?
Ndiyo, nakujua. Na siri zako nyingi tu.
Tafadhali, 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 naomba unisikilize video hii mwanzo mpaka mwisho nikapate kukwambia kitu cha muhimu sana kuhusiana na hii movie yetu ya Kipesile. Pale ambapo utakuja kuona kuna mabadiliko yametokea, basi usije ukaanza kushangaa au kuuliza au kulaumu kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini mnafanya hivi. Kwa sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ni taarifa gani hiyo ambayo leo nimekuletea. Tunafahamu kwamba Kipesile ndiye mkuu wa wachawi wa lile geng lao la wachawi. Sasa Kipesile bwana pamoja na wenzake walikuwa wametumia muda mwingi sana kumfanya Madam Mariam aingie katika 18 zao, lakini kwa kipindi hiki bwana, Madam Mariam ana uwezekano wa kupona katika hayo mambo ambayo wao walikuwa wamempanga nayo. Na kupona kwake bwana kwa raundi hii sio kwamba atakuwa amemrudia Mwenyezi Mungu, hapana, lakini kupona kwake ni kwamba kuna mtu ambaye atakuja kumsanua Madam Mariam, na Madam Mariam akafahamu kwamba yupo katika wakati mgumu na yupo katika kipindi ambacho si kirahisi, na kuna uwezekano mkubwa akaanza kuteseka kama alivyokuwa anateseka hapo awali. Sasa leo hii bwana, kama nilivyokuambia, hakikisha unatazama video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ni kitu gani hicho ambacho leo nimekuandalia. Sasa twende pamoja, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini kama wewe ni mpendwa wa movie hii na unaipenda sana movie hii na wewe ni shabiki yetu kindakindaki, basi hakikisha umesubscribe hapo chini. Lakini pia mwisho wa video hii utaacha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nitakuwa nimekuambia hapa. Sasa iko hivi ni kwamba Madam Mariam bwana, tunakumbuka katika episode zilizopita ni kwamba alikutana na Dori. Dori yule mchawi ambaye akili zake ni kama haziko timamu hivi. Sasa Dori bwana ndiye mtu ambaye atakuja kumsanua Madam Mariam kwamba wachawi wenzake wanamwandama, kwa sababu Dori mara nyingi sana amekuwa akidharaulika na mamake Kipesile, lakini pia amekuwa anadharaulika na Uncle Maiti, lakini pia mkuu wake Kipesile naye amekuwa akimdharau sana Dori kwa kumuona kwamba Dori kama hana akili timamu. Sasa na ni kweli Dori hana akili, ni kwa sababu anakuja kumwambia Madam Mariam siri zake zote ambazo wachawi wamempangia, na ndio maana ile siku amekutana na Madam Mariam kuna kitu amemnong'oneza kwenye sikio, hatukuweza kukisikia ni kitu gani hicho, lakini leo hii mimi nakuja kukwambia ni kitu gani hicho ambacho Dori alimnong'oneza Mariam sikioni. Ni kwamba alimwambia Mariam kwamba wale wachawi ambao walikuwa wanakufuatilia mara ya kwanza mpaka sasa bado wanakufuatilia. Hiki kitu ni kitu ambacho kitamshtua sana Mariam, na Mariam ataamua kuchukua uamuzi wa kwenda kwa shehe ili kusudi aombewe. Sasa Dori ndiye ambaye atakuwa ni chanzo cha Mariam kupona na chanzo cha Mariam kujitoa katika hii hali ya hatari ambayo alikuwa anaelekea nayo.
Sasa wewe shabiki yetu, una kitu gani cha kumshauri Dori au una kitu gani cha kumshauri Mariamu wakati huu ambapo inasemekana anaelekea kupona na inasemekana ni kwamba anaelekea kushinda tena ile vita ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajui kama yuko katika vita na wachawi? Sasa hakikisha unaangusha komenti yako hapo chini, sisi tutakuja tutapita nayo. Lakini pia kama una maoni, una dukuduku, una changamoto yako mwenyewe kuhusiana na hii movie, basi malalamiko yako yote yaache hapo chini katika comment section na sisi tutakuja kupita nayo, na kama utakuwa umeshauri kuhusu kitu fulani, basi jambo lako tutalitendea kazi. Hakikisha umesubscribe hapo chini ili kusudi kuonyesha upendo wako katika movie hii, lakini pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.